Haleluya, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manase DM wa ENCC Mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguli, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni furaha iliyoje! Naamini kufikia umbali huu Mungu amegusa maisha yako kwa upekee wake. Mungu anabadilisha maisha yako kwa upekee wake. Kwa vyovyote vile iwavyo, ukiwashirikisha wengine au ukiazimia kuungana nasi katika mtiririko wa huduma za moja kwa moja kutokea madhabahuni hapa, najua kwa hakika ya kwamba katika mji wa Bwana, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Na tuombe tena kabla sijanena kufikia umbali wowote. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, haya ni majira mengine kutokea madhabahuni hata umbali wa kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya kusikika kwangu. Gusa maisha yake, muondolee vikwazo, uchungu na taabu. Mpe jawabu la hakika la chanda cha Bwana. Weka ushuhuda na ushuhuda wake uwe wimbo kinywani mwake, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Umbali huu ninayo kila sababu ya kumtukuza na kumshukuru Mungu kwa ajili yako, hasa wewe ambaye umeanza nami kutokea mbali. Najua ya kwamba si tu kwamba utakuwa umesaidika, lakini unayo mengi ya kuwasaidia wengine tunapoendelea kujadili kuhusiana na roho ile tunayoita ngome ya kukataliwa. Mwanadamu umeumbwa kwa sura ya thamani za pendo la Mungu ili uweze kupokea upendo wa wengine na uweze kuwapenda wengine. Mara unapokataa upendo wa wengine au wengine wanapokunyima thamani za pendo, hangaiko la moyo linaanza na mengine yote yanaweza kuzaliwa, yakiwa ni taabu za kiafya, taabu za kiuchumi, taabu za kiufahamu na kila namna ya mateso huja kwa sababu mlango mmoja umefunguliwa wa ngome moja ya roho tunaiita kukataliwa. Na nimenena nawe mfululizo wa vipindi visivyopungua 10 kufikia sasa, na hiki ni cha 11 kutokea kile cha juma lililopita. Nami juma lililopita nimenena nawe kuhusiana na mtazamo wa kile ambacho ninakiita wrong readjustment, wakati ambapo kuna kuwako na hali ambayo mtu anatafuta suluhisho la kuondokana na roho ya kukataliwa kwa njia isiyokuwa sahihi, na hupelekea madhara ya sura nyingine isiyokuwa sahihi. Ni kama mtu ambaye anajaribu kutatua tatizo kwa kuzalisha tatizo jingine. Matatizo mawili hayawezi kufanya tatizo mojawapo kuwa limekoma au limeisha. Nami nikakuahidi ya kwamba siku hii ya leo nitakuwa nikiongea kuhusiana na madhara yanayotokana na mtu anayetafuta jawabu lisilokuwa sahihi kwa roho hiyo ya kukataliwa, yaani consequences from the wrong readjustments. Unapata madhara gani? Unapata matokeo gani? Nisome andiko nililosoma juma lililopita la kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 10, wa 11 na wa 12. Huyu ni Yesu Kristo anayezungumziwa hapa. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu hakumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yesu Kristo ni kielelezo chenye nguvu kabisa na kilicho wazi cha Mungu katika mwili wa mwanadamu, ambaye angeweza kupata hasira, angeweza kuita moto ukawateketeza watu, Angeweza kushuka msalabani, akavunja vunja msalaba na akaenda akamkamata Pilato au akampoteza kusionekane mwanadamu anaitwa Pilato tena duniani, na akatawala kama general asiyejua kushindwa vita duniani. Hakuchagua njia ya kuwakomesha waliomkataa, alichagua njia ya kufanya yaliyo sahihi yatakayompa yeye kibali na kukubaliwa. Akanyenyekea hata mauti ya msalaba. Hatimaye liwali aliyesimama akisimamia kusulubiwa kwake, Yesu alipokata roho, mbingu zikawa giza, jua likazima, tetemeko la nchi, makaburi yakafunguka, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, naye akakiri, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Dakika chache hapo kabla walikuwa wakimdhihaki, shuka kama kweli wewe ni Mwokozi nasi tutakuamini. Walisema waliokoa wengine, alifungua macho ya vipofu, ajiokoe na yeye, tutaamini maneno yake. Alinyamaza, hakuangukia kwenye presha ya maneno yao, akiamini ya kwamba majira yanakuja ambayo yale ambayo hawakuwa wanayajua yaliyo ndani yake watayajua nao watamwamini. Ndiyo sisi tuliowekewa fungu linalonenwa, wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ni madhara gani yanatokea kwa mtu ambaye anatumia jawabu lisilokuwa sahihi kuondokana na roho ya kukataliwa? Jambo la kwanza, kuna kitu tunachokiita self imprisonment. Self imprisonment ni hali ambayo mtu anakataa kuamini ya kwamba anaweza kufanyika jawabu au kuwa baraka katika jamii ya watu wowote. Moja ya watu ambao wamegusa maisha ya watu ni mtu asiyeona aliyeitwa Helen Keller wa Amerika, aliyeulizwa swali, yeye alikuwa haoni. Aliulizwa swali ya kwamba kuna jambo gani baya linaweza kumpata mtu duniani kuliko jambo la kukosa macho. Naye akasema ni pale ambapo mtu anaweza kuwa na macho lakini akawa hana maono, yani hawezi kuona, having sight but no vision. Ni mtu anakuwa na namna ya kuweza kutazama lakini haoni. Nami nimetambua sio kila macho yanayotazama huwa yanaona. Mtu huyu aliyejiingiza katika gereza lake mwenyewe, akakataa kuwa msaada, akakataa kuwa baraka, hata kama amekuwa na disadvantages za namna yoyote. Mtu huyu hajaona upande mwingine, anahitaji thamani za pendo la Mungu, na yatajua ya kwamba hazina za Mungu ndani yake hazijaisha na kutindika bado. Jambo la pili, mtu huyu analeta madhara gani anapojaribu kuleta jawabu la kukataliwa kwa njia isiyokuwa sahihi? Ni pale ambapo mtu huyu anapoteza utambulisho wake, the loss of identity. Na hii watokea walio wengi ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa hawajijui. Wewe unatambua ya kwamba it really confuses, inatosha kumchanganya yoyote kuhusiana na mtu ambaye identity yake, utambulisho wake haueleweki ukoje. Unatamani kwamba kuweko na mtu ambaye ni mtu halisi. Saa hii ni mtu anatokea amekasirika, saa hii ni mtu kama ana furaha, saa hii ni mtu ambaye haelewi anachotakiwa kukifanya, saa hii ni kama mtu aliyeelewa makosa yake akatubu akaomba radhi, na ndani ya dakika chache unakuta anasema kwamba hata niliyokuwa nikiyafanya siyaelewi na nilichokuwa nasema sikielewi. Mtu ambaye amepoteza utambulisho wake hawezi kuwajibika kwenye makosa aliyokosa na hawezi kuchukua dhamana za kuwa na mzigo wa kuhakikisha kwamba yaliyo sahihi yanatendeka kwa usahihi kwa maisha ya wale anaotaka wapokee yaliyo sahihi katika maisha yake. Na hapa ndipo huwa panazaliwa na upande mwingine wa kupoteza kile tunachokiita utambulisho wako kwa sababu ya kuwako kwa kile tunachokiita parental domination. Kuna kuwako na namna ambayo Pengine mzazi anatawala maisha ya mtoto huyu, anatawala maisha ya mwanawe au binti yake. Hata amekuwa mtu mzima, atatamani amwandame, atatamani huyu mtoto awe na ndoa ya namna fulani, atamwandama mpaka kwenye ndoa yake. Atajaribu kumuumbia utambulisho ambao yeye anadhani ndivyo anavyopasa awe, na wakati huo huo hatambui kwamba yako mengi yaliyomshinda, yaliyoharibika, yaliyopoteza mwelekeo. Anatamani kuwapatia watoto wake identity ambayo ni fake, ni identity isiyokuwa yao. Na watoto hao wakibeba hayo, mwisho wao wanapoteza hatima zao kwa sababu tu wametawaliwa na kuchukuliwa mateka katika mikono ya mzazi ambaye mwenyewe amepoteza utambulisho wake na anataka kupoteza utambulisho wa watoto pia. Tatu ni pale ambapo kuna kuwako na hali nzito ya kupoteza matumaini, yaani unakuwa umeingia katika mtego, unakuwa entrapped katika hali ya a heavy hopelessness. Hakuna matumaini yoyote. Hata ukitiwa moyo kiasi gani, huamini kwamba umbali wa tatizo lililolifikia kunaweza kupatikana jawabu. Maisha yako yanaingia katika hali ya mtego wa kudhani kwamba kwako wewe hakuna suluhisho tena kwa yale yanayokukabili. Hivi ndivyo sisi tunaosimama katika dhamana za yaliyo ya Mungu. Kati ya yote ambayo tumeyakataa, tumekataa kuamini kwamba kwa Mungu kuna yale yasiyowezekana, kwa kuwa kwake yeye hakuna jambo lisilowezekana. Wakati tunapodhani kwamba uko katika chini mavumbi, chini ya shimo, Biblia inasema huko ndiko mkono wake uliko ukuinue na kukuweka katika kilele cha mema aliyoyakusudia kwa ajili yako. Jambo la nne ni madhara tunayoyaita hali ya kujitenga, yani withdrawal, hali ambayo mara zote mtu huyu anakuwa amekosa uthibitisho wa upendo na amekosa kupokea thamani za upendo. Maana yake ni kwamba, namaanisha nini? Nimetoka kuambia jambo moja hapa kwamba mwanadamu umeumbwa kwa sura ambayo ni lazima upokee upendo na ni lazima utoe upendo. Mtu ambaye anakabiliana na hali hii ya kukataliwa katika kona ya madhara ya kujiwithdraw, hata mkimpenda, hata mkimpa zawadi, mtatakiwa kuthibitisha, mtatakiwa kuprove kwamba kweli mnampenda kwa vithibitisho na vigezo vingine. Manake mtu huyu anakuwa ni vigumu kwa yeye kupokea thamani za pendo lenu kama mnavyompenda, kwa sababu haamini kupendwa mara baada ya kupitia yote ya madhara magumu, machungu, hasa kama ninyi ndio mliosababisha machungu kumpata kwa kiwango hicho. Wakati mnapomweleza kwamba tumetambua makosa yetu, tuko tayari kujirekebisha, tuamini tena, huyo mtu hawasikilizi, hawaelewi, hatambui mnachokisema. Lakini hapa ndipo tunaposema upendo huvumilia yote. Mtu ambaye ana kina cha thamani za pendo la Mungu huwa anamvumilia mtu huyu ambaye hana hakika kama unampenda kwa kweli au la. Utadumu kumpenda, utadumu kumthamini mpaka wakati ambapo hali yake ya kujitenga, kuwa withdrawn, kuwe kumegharikishwa na thamani za pendo lako, naye afike mahala ambapo aamini kwamba yeye ndiye mwenye tatizo na thamani za yale ambayo wengine wanampenda hazina shida yoyote. Tano ni pale ambapo kuna kuwako na hali ambayo mtu sasa anaondoka na kuikana imani, yani abandonment of faith. Kwa nini hufika nyakati watu wakasema kama Mungu yuko namna hiyo basi bora nikajaribu shetani? Kwa nini watu wanasema nilikuja kanisani nikidhani nitapata kitu 1 2 3 na huku nako nimekosa, sasa kwa nini nisiende baa?
Nilikuja nikitafuta upendo, nimekuta kwamba hakuna anayenipenda, na kule klabuni kuna wanaonipenda tele, kwa nini nisiende kule? Ni aina ya madhara yanayompata mtu anayejaribu kuondoka mahala pa yaliyo sahihi ya imani ya kweli, naye akachagua kuyaendea yale yasiyofaa, bila kujali ya kwamba kanisa lina changamoto za namna gani, skando za namna gani, mabaya namna gani yaliyonenwa ndani ya kanisa. Bado tumaini la pekee katika dunia, tumaini la pekee katika taifa lolote, tumaini la pekee katika jamii ya watu wowote ni kanisa, ni madhabahu ya kweli, ni Mungu, ni Yesu Kristo wa msalaba. Bila kujali mapungufu yoyote yanayoweza kuwa yananenwa, yawe ni ya kidoctrine, yawe ni za tabia za wanaomwakilisha Yesu, tumaini la kweli ambalo linaweza kuiponya, kuisaidia, kuipa jamii, familia, maisha ya watu wowote ni kanisa, ni Yesu Kristo wa msalaba, ni madhabahu iliyofungamanishwa na Yesu Kristo wa msalaba. Usiondoke katika njia hiyo bila kujali ya kwamba ni vikwazo vya njia gani na vya namna gani umekutana navyo, kwa kuwa mema yako yanatoka hapo, mema yako yako hapo, milele wako, hatima yako, baraka yako, usalama wako, heshima yako viko hapo katika madhabahu ya Yesu Kristo. Jambo la sita, huwa inazalisha madhara tunayoyaita self deception. Hii self deception ni hali inayotupa changamoto hasa sisi washauri, counselors, mara zote tunapokutana na watu ambao wanakabiliana na hiyo hali ya kuwa na self deception. Hii ni changamoto iliyo kubwa kwetu, maanake mtu huyu anajidanganya kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango ambacho sasa maneno yako ya kumuondoa kwenye taabu yake hayapewi nafasi. Yeye anadhani anajua vyote, yeye anadhani anachokijua ndio bora kuliko vingine vyote, yeye anadhani ya kwamba watu wengine ndio wamekataa kumwelewa, lakini yeye yuko sahihi katika kila jambo. Mtu huyu anakuwa na njaa ya kupendwa, anakuwa na njaa ya kupata heshima, anakuwa na njaa ya kupokea utoshelevu, lakini ameelekeza kupata vitu hivyo katika mwelekeo usiokuwa sahihi na hataki kumsikiliza yoyote. Mtu huyu ambaye huwa amejidanganya mwenyewe, mtiririko wa maisha ya mtu mwenye kiburi huambatana naye siku zote. Lazima kiburi kiwe ngao yake, kwamba hataki kuambiwa chochote na yoyote. Yuko mtu aliyekuja mezani pangu miaka michache iliyopita. Yeye alipoteza miaka yake minne aliyokuwa akisoma ya digrii ya kwanza. Nini kilimtokea? Kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa mwisho wa nne alikuwa hajawahi kupata credit ya B, zote ni A. Na mtihani wake wa mwisho alipata A zote kasoro somo moja. Na kwa somo lile moja alifanya fujo chuo chote, na bodi ya chuo ikamfutia matokeo na wakamnyima cheti. Alikata rufaa akaenda mpaka kwa waziri mkuu wa taifa letu, na akathibitisha kwamba kama bodi wamekufungia sina cha kukusaidia. Na alipokuja kwangu yeye ananiambia kwamba anamsikia Mungu. Aliniambia kwamba Mungu alimwambia kwamba yeye ndiye aliyesababisha hayo. Lakini pia ana tatizo la koo lake, na koo linapomuuma anasema kwamba ameisikia sauti ya Mungu inasema kwamba yeye Mungu ndiye aliyesababisha hii, akimaliza kushughulika na koo hilo ataliacha. Na vitu vingi ambavyo ni hii tunaweza kufika mahala pa kuita sasa satanic deception, na anadhani kwamba yuko sahihi. Nikaanza kumwambia humsikii Mungu, na kazi za shetani haziwezi kufanana na Mungu na wala sura ya kazi za Mungu kamwe. Hakuwa tayari kukubali. Alienda na akarudi tena mara ya pili. Yeye anataka kunitabiria mimi, nami nikimnyamazisha nikamwambia, sikiliza kile ninachokisema.
kwa kuwa wewe umedanganywa ukadanganyika. Hatimaye watu wa namna hii huwa wanaishia kuwa ni watu wenye maisha ya kuwa na uthubutu mkubwa wa kuwadanganya wengine, kwa sababu amedanganyika kwa kiwango ambacho ule ulaghai aliyolaghaika yeye anauchukulia kuwa ndio kweli yote. Mpaka mwisho wa yote, ninapomwombea, ilikuwa ni kitu tulichotumia muda mrefu wa kumuondoa mahala pa kumdhihirishia kwamba yale anayoyasikia yanaharibu maisha yake. Amefanya kazi mahala miezi 9 wa kumlipa hata senti, na anasikia sauti nasema ni Mungu amemfanyia hayo. Amepoteza degree yake, ni Mungu amemfanyia hayo. Ana tatizo la afya, ni Mungu amemfanyia hayo. Mungu hana hazina ya mabaya mbinguni. Umejidanganya na unabeba ulaghai wa shetani kwa mateso yako mwenyewe. Tambua thamani za pendo la Yesu Kristo, nawe utakuwa salama. Pointi ya mwisho hapa ni kwamba hupelekea maisha ya mtu kuvutia wasaidizi wasiokuwa sahihi. You will always attract wrong helpers. Kila mmoja huwa anakuwa na wale wasaidizi wa hatima yako, na pengine ni vema siku zote kuwa na wale tunawaita suitable helpers. Suitable helpers sio tu wale wanaoishia katika eneo la ndoa, kwamba upate mume sahihi, mke sahihi, lakini hata katika profession yako, kama wewe ni daktari bingwa, ukiwa na msaidizi ambaye ni muuguzi tu, ambaye atavuruga kila kitu ulichokifanya kwenye chumba cha upasuaji, ujue ya kwamba huna msaidizi aliye sahihi katika profession yako. Hata katika iwe ni huduma, iwe ni katika mazingira yoyote yanayoenda katika hatima yako. Yesu Kristo alimuhitaji Yohana Mbatizaji. Hana alimuhitaji Samueli. Daudi aliwahitaji wengi kama kina Samueli, kama majemadari, watu kama kina Yoabu, ili atimize hatima yake. Hakuna mtu ambaye amewahi kutimiza hatima yake mpaka kwanza awe mtu aliyepata msaada ulio sahihi. Na mwezi huu ndio mwezi wa Mungu atatusaidia sisi katika mji wa Bwana, nasi tutainuliwa. Nimenena tena kwamba huwa hakuna watu wakuu duniani, ila kuna watu waliosaidiwa. Kuna aliyekusaidia ukajua kusoma, kuna aliyekusaidia ukajua kutembea, kuna aliyekusaidia ukapata document ulizonazo, kuna aliyekusaidia ukagraduate, kuna aliyekusaidia ukapata kazi ulionayo, kuna aliyekusaidia ukapata mume, ukapata mke. Kila hatua ya mwanadamu anahitaji msaada. Kutoka kuzaliwa kwako unahitaji msaada wa wengine, mpaka siku watakapokuweka kaburini ni wengine watakuwa wakikusaidia. Na sasa ombi langu kwa Mungu kwa ajili yako ni kwamba maisha yako yavutie wasaidizi walio sahihi, kwa kuwa ukizungukwa na wasaidizi wasiokuwa sahihi, hatima yako itaishia kama wao walivyo. Mungu wangu, nasikie maombi yangu kwa ajili yako, akakulete wewe katika nuru za thamani ya pendo lake, na maisha yako yakaone kibali kukubaliwa na kuletwa katika wingi wa neema yake tena. Ikiwa hujampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ndiyo fursa yako. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, funika macho yako, omba nami. Sema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Hongera kama umenena maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Maombi yangu yatakuwa pamoja nawe kwa kadri Mungu anaponipa pumzi ya kupumua usoni pa nchi. Na kufikia umbali huu, juma lijalo nitakuwa naanza kuzungumzia remedies. Nazungumza point kadhaa za kupata jawabu, suluhisho la roho ya kukataliwa na mtiririko wa hizi episode zote 11 tulizozipitia. Wataarifu wengine na uambatane nami nina hakika kabisa maisha yako hayatabaki kuwa kama yalivyokuwa. Wema na fadhili za Mungu vikadumu kuwa juu yako. Shalom.